Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Alipofanya kuchagua wakurugenzi ambao watakuwa wasimamizi wa uchaguzi, wengi wametoka kwenye kada ya CCM, na amesema mimi ndio nakupa mshahara, nakupa usafiri, nakupa ulinzi. Nitashangaa utakapomtangaza mgombea wa upinzani kwamba ndio ameshinda. Lugha za namna hii kwa watendaji hawa ambao lazima alinde nafasi yake, ni dhahiri kwamba haki haiwezi kutendeka. Na hicho ndicho kitu ambacho alipofanya kuchagua wakurugenzi ambao watakuwa wasimamizi wa uchaguzi, wengi wametoka kwenye kada ya CCM, na amesema mimi ndio nakupa mshahara, nakupa usafiri, nakupa ulinzi. Nitashangaa utakapomtangaza mgombea wa upinzani kwamba ndio ameshinda. Lugha za namna hii kwa watendaji hawa ambao lazima alinde nafasi yake, ni dhahiri kwamba haki haiwezi kutendeka. Na hicho ndicho kitu ambacho 43 zilizofanya uchaguzi tulishuhudia polisi wakifanya kazi kubwa kuhakikisha upinzani haushindi, wasimamizi wa uchaguzi wakihakikisha upinzani haushindi. Kwa hiyo hata sisi tunapofanya haya tunajua kwamba kuna malengo hayo, lakini hatuwezi kunyamaza. Tutafanya campaign, tutawaeleza umma ili watu wajue, na watu watakapojua, mimi najua iko siku watu watakataa maonevu, na tunaomba Mungu tusifike huko. Kwa hiyo tunaitaka tume ya uchaguzi katika chaguzi hizi itende haki. Nadhani Kigaila amewaeleza. Sisi kila siku ni kupelekwa kwenye maadili kwa sababu ambazo hazina maana yoyote ukizitazama sana. Msimamizi wa uchaguzi ambaye ni mkurugenzi anajua matatizo yaliyoko CUF, hata kesi bado hazijatatuliwa. Kuna CUF ya Maalim Seif ambayo haiko na ile ya Lipumba. Leo mtu wa CUF akisimama kwenye uchaguzi wetu, kwa sababu anajua kuna kipande ambacho hakiendani na hao wengine, akisema tu haki, basi ni swala la maadili. Tangu lini misemo ya kawaida tu katika chama haiwezi kuwa sehemu ya maadili? Mimi nakumbuka mwaka 2015, wenyewe wote mashahidi, Chadema ilikuwa na slogan yake ya mabadiliko Lowassa, Lowassa mabadiliko. Mbona baadaye Magufuli naye akasema mabadiliko na mikono akafanya hayo hayo, hakuna mtu aliyemshtaki, kwa sababu hizi ni slogan tu. Hizi ni slogan. Kwa mara wanatuambia bendera, sisi hatujawahi kuweka bendera ya CUF kwenye kampeni zetu, lakini bendera zimesambaa kila mahali. Sasa kama mkutano wetu uko hapa, watu wa CUF walishatundika mabendera yao tangu uchaguzi ulipoanza, walitaka tuyang'oe. Kwa hiyo kuna mambo ambayo unaona ni kutafutwa kwa nguvu, ni kutafutwa kwa nguvu. Hili sio sahihi. Kwa hiyo tunawaomba tume wanaosimamia uchaguzi, polisi wetu wanaosimamia usalama wa raia, wote watende haki. Kwa hiyo ukija swala la tathmini ya ushindi sasa hivi au ya kampeni, ni dhahiri CCM kama ni haki, CCM hata nusu ya kura yetu hawawezi kupata, hawawezi. Na ndio maana hayo unayoambiwa wataleta mapanga. Safari iliyopita Waliletwa kwenye mikutano yetu wakapiga watu mapanga na nondo. Polisi badala ya kuwakamata wale waliopiga watu wakawakamata wale waliopigwa. Watu wakaenda kulala polisi na majeraha yao makubwa. Sasa maonevu haya, iko siku watu watakataa. Tunataka polisi, tuna imani nayo, isimame katikati. Swala la uchaguzi ni la vyama vya kisiasa, si la polisi, na tume anatakiwa awe referee. Haiwezekani ukawa Yanga na Simba wanacheza alafu refa akawa amevaa jezi ya Simba au ya Yanga. Hata kama hajavaa jezi moja kwa moja, lakini yuko upande ule unamjua. Haiwezekani. Wachezaji wakipigana huko utasema kwamba wachezaji hawana nidhamu? Au hata watazamaji wakipigana utasema hawana nidhamu?
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.